Geoffrey mpenzi wangu, hicho kitu unachokifanya sio sahihi kwa upande wako, eh? Wewe mwenyewe unanijua mimi fika, sipendi unywe pombe, sipendi uvute sigara. Na kwa nini unafanya yote haya? Naumia sana nikikuona kwenye hali kama hiyo, na wewe mwenyewe unajua, eh? Kipi kinachokupelekea ufanye vitu kama hivyo? Naomba uniambie. Ona, hebu naomba, kwa nini unakuwa sio mwelewa, eh? Kwa nini unakuwa sio mwelewa? Kwa unavyokunywa hiyo pombe na unavyovuta hiyo sigara, unategemea unajenga au unabomoa?
Hivi wewe mwenyewe ulichokifanya unaona uko sawa? Kwa nini unaumiza moyo wangu? Kwa nini unapenda kuniona mimi nikiumia? Kwa nini?
Geoffrey, mimi sipendi nikuone na kuumiza, na sipendi nikuone naumiza moyo wako. Hata wewe nafikiri hilo jambo unalielewa. Kumbuka kwanza nakupenda, tena nakupenda sana. Sasa inawezekanaje nikuumize moyo wako?
Unaweza ukanipa sababu ya wewe kutopokea simu zangu?
Simu ilikuwa chumbani, mimi nilikuwa naosha vyombo.
Unaweza ukanipa sababu ya wewe jana kutokuja?
Geoffrey, wewe mwenyewe unaelewa mazingira yaliyokupo nyumbani pale, eh? Na ndio maana umekuta sikuja, eh? Na isitoshe akijaribika kitu, si ndio hapa mimi leo nimekuja.
Unaniongopea tena, usijaribu kuniongopea.
Geoffrey mpenzi wangu, mimi siko tayari kwa kukuumiza na siwezi nikakuumiza. Wewe mwenyewe unaelewa fika ninavyokupenda.
Unajua ni jinsi gani mimi nimeumia kwenye moyo wangu? Unaelewa jinsi gani umeniumiza? Unaumiza moyo wangu afu unachukulia kawaida. Unachukulia kawaida. Unaumiza moyo wangu alafu unachukulia kawaida. Sijakupenda ili uniumize. Nimekupenda ili uweze kufanya moyo wangu uweze kuwa na furaha.
Geoffrey, nalijua hilo mpenzi wangu, na ndio maana nataka nikwambie usahau yale yote ya nyuma yaliyopita. Tuanze upya, tuanze upya maisha yetu. Wewe mwenyewe unaelewa.
Yaani nikwambie kitu Ahmed. Yaani kama wewe ungekuwa mimi. Yaani ningemshauri rafiki yako aachane kabisa na yule mwanamke. Unajua kwa nini? Kwa sababu yule mwanamke kwa ana pesa. Sio vijipesa, ana pesa. Hana shida ya nguo, hana shida ya chakula pale alipo, hana shida vitu vidogo vidogo. Mtoto akishua kishua haswa. Sasa nikimwangalia rafiki yako naye, maisha ya kuungaunga ndugu yangu atawezana kweli?
Melissa, umetumwa? Wewe umetumwa? Ule. Sasa labda nitaka nikwambie kitu. Hayo unaongelea ni mapenzi. Labda utakuwa uyajui au unayajua ila unachukulia poa. Unajua maana mapenzi? Mapenzi ni kifumbo ambalo limefumbwa, fumbo ambalo kulipata kwake jibu ni kipengele kikubwa. Sasa tusilifumbue ndani, kiufupi au shortcut. Umemuona yule rafiki yangu na yule mwanamke unamuongelea wewe, wanapendana kinoma. Kwa hiyo sitoweza kutoka mimi Ahmed nikamfuata rafiki yangu moja kwa moja, bwana huyu mwanamke kwa sababu kwa akishua mazingira ni mboga saba nini geti kali, achana naye, huo utakuwa uongo.
Kwa sababu binti mwenyewe ndo kampenda mshikaji. Wewe mwanamke mwenyewe ndo kampenda mshikaji. Kindaki ndaki, yani bila kufichana. Sio naelewa. Haina kufichana hapo, hicho kitu kiko wazi. Kwa hiyo naamini mazali wamependana. Itafikia hatua kila kitu kitakaa sawa. Kwenye mapenzi haingilii mama, haingilii baba wala rafiki. Ingawa wazazi wanaweza wakaingilia, bwana mtu hatumtaki, lakini moyo wa mtu ni kichaka. Mapenzi ni kitu kimoja cha ajabu sana. Nisikufiche, mapenzi ni kitu kimoja cha ajabu kinoma. Yule anaweza kusema yeye wa nini, mwenzako ndo akawa anamuwaza. Anamuwaza na kuumiza kichwa. Ndio alivyotoka kwa rafiki yangu. Rafiki yangu kapata zari. Yaani mimi sitoweza tena kumfuata. Ah, achana yule.
Mimi nitakapo nikupe ushauri wa bure, maana kwa ninavyoona mimi rafiki yako kabisa ni hata yani hawaendani, yani kama jumlisha pale panatoa hesabati kuna English. Vitu vili tofauti. Lakini kwa kuwa umeona wenyewe wanaendana na umesema wanapendana, mimi sijui kwa sababu siwezi kusemea moyo wa mtu na siwezi jua mapenzi wanapendana kiasi gani. Na kwa ninavyojua mapenzi, huenda wanapendana kweli.
Naamini ipo siku na wewe utakuwepo. Hayawi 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 hayawi. Afu nasikia amefanyaje?
Amekuwa.
Yamekuwa. Nakupa mfano hayo kwa sababu kuna rafiki yangu anakaa kule juu, sasa ni kama nampata. Alikuwa na demu moja, baba yake ana cruiser, lazima namfahamu kule juu. Yule demu alimpenda mshikaji ikaja kuwa vita. Yaani mpaka yule demu kafukuzwa kwao. Huwezi amini sasa hivi ana watoto wawili. Na maisha safi. Yaani wazazi wamekunja mpaka wamekunjua. Ndio mapenzi yalivyo. Ushauri ulionipa ni wa bure, lakini kwangu mimi kama ni wa hela, simfikishii. Siwezi kumfikishia ushauri kama huo.
Hilo nalo neno. Mimi mpaka hapo sitii hata ukucha.
Afu familia haitengenezwi na baba na mama, familia inatengenezwa na mtu mwenyewe kutoka ndani ya nafsi kwamba mimi nimempenda fulani, fulani atanipenda mimi. Tumependana. Natengeneza kitu kimoja kinachoitwa upendo. Hapo hataje nani?
Hilo nalo neno. Maana mapenzi mkisema muyaingilie, mtapiga kelele, lakini watoto wako kila
Sasa nyinyi mnaongea, mnaongea, mtaongea, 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 dakika mwisho shangaa hata umepata mimba.
wako kama sisimizi, muda wote nafuatana.
Mtoto kaja. Amuoe, amuoe, atanaruka, mbona kamuoa?
Asante sana mpenzi wangu. Yaani asante sana kiukweli. Ah, sio niseme nini ila asante.
Yaani unanishukuru kwa hiji kitisheti kidogo kidogo tu hivi.
Ah, ili kubwa ili. Ili mimi naonaga kwenye yale madirisha ya vioo. Umeona sio? Kwa sababu mimi kama mimi mwenzako, mimi mashati yangu umeona naendaga kule na mwanangu mmoja anaitwa Manywele. Naendaga pale lodi pale 100 hizi 300. Yanakuwa anamwaga chini hivi. Yeye unakuta ukinunua sasa yana sometimes yana viraka nini, yamechanika sehemu ila 300 mtu mbaya.
Yaani baby unanichekesha sana. Hivi karne hii kuna matisheti ya 300?
Ila hata kufua kwake unakuwa unafua kuna bembeleza. Ukizidisha umechana chwa.
Haki ya na ndio maana amewekwa 300. Baby, si nilikwambia utoe lile kochi?
Sasa bibi ile pale nikilitoa chumba kitakuwa cheupe. Yaani pale nimeliweka ili mradi chumba kidogo kiweze kujaajaa. Na kile pale usione vile ile ilikuwa ilivyokuwa jipya ilikuwa zuri ile. Pale tu ni kwa sababu tu washikaji wamekalia kalia ndio limekuwa vile. Ile ilivyokuwa jipya ilikuwa zuri ile.
Baby unanichekesha sana. Lile kochi lile likae pale. Eh? Kwanza cheki lilivyo kwanza. Alijavaa nguo. Ile migodoro godoro imeshatoka. Eh? Kwa hiyo na marafiki zako wanaingia wanaona. Ona. Yaani kwenye dirisha umeweka sijui kanga, sijui kitenge. Eh? Yale mapazia nilikupa kama haya kwapi?
Baby, mapazia si nimeweka mengine mpaka sikukuu ndio nakuwa naweka. Sasa nikiweka kila wakati masi atachafuka na mimi mwenyewe unajua ni mvivu kufua. Mimi mwenyewe yani nakuwa sijui nikoje. Hata sijielewi. Sio hata nguo zenyewe ziko shawala baba. Mimi nikivuaga tu nakuwa natupa tu.
Baby, kwani yale mapazia mimi nilikwambia sikukuu? Eh? Kwani unakuwa una akili kama za kitoto? Yaani bado na wewe una mambo yale ya sikukuu.
Nisikiza ngombe kitu mpenzi wangu. Mimi nimekuelewa kitu ambacho unazungumza na nakuahidi ni sirudi tena. Yaani sirudi tena. Sasa hivi nikiamka na wasafisha humu ndani na nini. Unajua si wengine tumekata tamaa na maisha yetu muda tu. Na kiukweli yani mtu pekee ambaye ananifanya mimi naishi ni wewe. Unajua kwa nini? Nikikuona na kuwa napata faraja kubwa sana katika moyo wangu. Nikikuona najihisi kuwa mimi ni mfalme. Kwa sababu unanipenda, unanijali mpenzi wangu, na unanionyesha heshima ya mwanaume. Unajua wanawake wengi wakishajiona wao wamewazidi wapenzi wao kipato, wanahisi wao ndio kama wanaume na wanaume zao ni wanawake. Lakini kwako imekuwa tofauti. Ingawa umenizidi, wewe mwenzangu uko vizuri, mna mageti, manini manini. Ni mpaka mkipita pale hadi nimeona pale hadi kuna mbwa pale. Nikipita kama kuna nasikia, lakini bado unanisikiliza mpenzi wangu, unanijali, unaniheshimu. Unajua? Kwa sababu vitu kama hivi mimi nilikuwa naona kwenye TV tu. Nilikuwa najua anaigiza, kumbe kweli. Asante sana Nita.
Usijali kwa hiyo mpenzi wangu. Mimi nipo kwa ajili yako. Na nakuahidi nakupenda sana na nitazidi kukupenda. Hii tabia yako hii unaoishi nayo mimi siitaki. Hata kama wewe sijui maskini, sijui fukara, haijalishi ndio ufanye vitu kama hivi, ndio kuwe hivi.
Kweli lakini mi niseme tu, mimi nimekuelewa na kuahidi nitakuwa nabadilika, nitakuwa vizuri hivyo, lakini ili nibadilike vitu vingi bado nahitaji kuwa navyo. Na mimi sitaki niwe mtu ambaye nakupa mizigo, kwa sababu unajua wenyewe wanakwambia kikawaida wanaume wengi wanapoona wanawake wana hela, yani ndo wanataka sifa, kuelezea shida zao nyingi hivyo hivyo hivyo, lakini mimi sipo hivyo baby. Mimi nipo kwako kwa sababu nakupenda. Upendo ndo umenifanya niwe kwako. Kwa usijali hela zako, usijali kitu chochote ambacho wewe unacho. Mimi nikikuona tu moyo wangu unaridhika. Na ndio maana hata kuna muda nikikupigia simu kwa hujapokea nakasirika, kwa sababu nahisi naibiwa, nahisi nini. Nakupenda mtoto wewe, utaniua mimi mwenzio.
Basi sawa, nimekusamehe. Ila usirudie tena. Alafu kuna kitu nataka nikwambie. Hii ni kama surprise tu. Leo nataka tuende kwenye Yanga Day.
We. Sasa leo yani hapa leo yani hapa nikaoge sasa hivi nini?
Wewe mwenyewe tu, yani hapa mimi nipo full tayari.
Basi sawa.
Sawa kama umekubali.
Kitu na kuishi maisha ya kilokali. Sio nielewa. Hata ile sofa. Ile sofa yenyewe imeisha. Ile sofa ile imeisha sasa kubaki mle ndani. Sema ndo kigeto geto kisela sio kesi.
Wewe yani unapenda sana kumsupport rafiki yako. Sasa wewe mwenyewe ile pale sofa fresh ile. Ile pale sofa ile mfano unapeleka kwa fundi ile, inatengenezwa ile fresh inakuwa jipya lile. Sasa naendaje kulitupa lile?
Kwa fundi lakini sasa.
Ah, wapi?
Hiyo kwa fundi sasa.
Hapo mambo yako bwana.
Hiyo kwa fundi. Hiyo kwa fundi lakini ndio inabidi ufanye hivyo sasa ili
Ndio hivyo kwa sababu gani unajua? Yaani mimi kitu ambacho nakiangalia zaidi kwamba yani sitaki kutengeneza mazingira hadi kama nione mimi na njaa kwake, unajua? Kwa sababu mimi sipo kwake kwa sababu ya hela. Mimi Ahmed, mimi yule mtoto nampenda sana yani. Yule mtoto mimi nampenda hadi kuna muda mwenyewe nakuwa sijielewi, yani nahisi kudata. Mtoto hawezi amini mwanangu leo ujue kaniletea zawadi ujue. Kaleta zawadi la shati.
Ah?
Sasa alichokuja kunikila ile shati kanunua hela nyingi, yani shati unajua, sio unajua zile wakati ile ngenigia mimi hela. Wale mashati ningeenda kununua 300 300 ya hapa kule nani kule. Ah, kibao.
Umeanza sasa. Yaani hapo hata mimi utakuwa unanichosha. Sio kila siku tu kaka unavaa shati za shilingi 3,000 3,000 au za 300 300. Kuna siku nitakuwa vaa ya shilingi 25, shilingi 30. Kubadilika muonekano. Yaani sasa unabadilika muonekano. Sio unanielewa? Yaani taratibu unabadilika muonekano. Hata wale ambao walikuwa wanakuangalia zamani watajua kabisa kwamba maisha yanabadilika. Yaani maisha kuna kubadilika. Unaweza ukausela mwingi afu dakika mwisho akaja kutoka kwenye usela ukawa yani swala tano kama msikitini kama msikitini kama kanisani kama kanisani. Yaani kikubwa tu kubelieve.
Kweli yule mtoto ananipenda. Yule mtoto kweli mwanangu ananipenda. Yaani mimi kuna muda mimi mwenyewe nikikaa naona sasa huyu mtoto mwanangu yani anakuwa unajua na kila kitu unajua yule. Yaani kwa na kila kitu, mixer migeti nini mimaji, sisi maji mpaka tukaoge mzinga turudi nini. Yaani kila kitu unajua. Alafu yeye mtoto anani respect unajua ninachoongea ndo hicho yani.
Hauko sahihi, uko sahihi. Isipokuwa baada lisilobudi hutendwa, atapokuja na kitu kakuletea wewe. Mfano kama t-shirt hiyo nakupa mfano hai. Katoka kwenda kuchukua shilingi 30, sawa? Kapita kwa watu wangapi? Kakuletea mwanangu. Ndio upendo. Yaani ndio upendo. Cha msingi ni kushikilia.
Hivyo mwanangu, yani mimi kitu ambacho mpaka sasa hivi nimekaa najaribu kufikiria au kinaniumiza kichwa. Yule mtoto mimi namuelewa sana. Unajua mimi sikufichi mwanangu, kuna muda anakuwa kama chizi yani. Yaani nikipiga simu yake asipopokea tu nachanganyikiwa. Yaani mtoto mimi namuelewa sana. Yaani mwanangu nipo tayari kupoteza kitu chochote ila sio yule mtoto.
Amini mapenzi yanabadilisha mtu. Yaani wewe kwa unampigia simu asipopokea wewe unakuuma, wakati wewe unajikuta ni le. Sema sahihi. Sahihi. Maana mapenzi ni tasnia nyingine sana bro. Ni ulimwengu mwingine. Hakuna brigedia pale. Wala hakuna amiri jeshi mkuu pale.
Yaani yule mimi ni kufa na kuzikana. Na mimi yule hakuna mtu yote anaweza kunitenganisha naye kwa sababu yani mpaka sasa hivi yani nishavurugwa kwa ajili yake. Mimi mwanangu hata yani nisipoongea naye silali.
Ah, kweli imekuwa noma.
Mimi nakwambia, yani kuna muda yani tukizingua na kwa sielewi, yani kichwa chote kinauma.
Yaani wewe ulipokuwa nakujua mbishikazi. Kikubwa kwamba bwanangu tumzingatie, huyo ndo mama mtu wetu. Yaani mimi mwenyewe binafsi ndo namuelewa. Kama na unamuelewa wewe mwenyewe namuelewa. Tena vizuri tu. Komaa mwanangu, mtoto asije akakutoka.
Changanyikiwa Oya, wewe mwanangu la mimi nilikuwa naona kwenye movie lakini kumbe kweli mwanangu.
Hayo mapenzi hayo. Ishakuwa shata shata.
Ah, hatari bwana.
Geoffrey mpenzi wangu, unajua kama nakupenda sana
Nalijua hilo. Na hata mimi nakupenda pia. Nakupenda kwa sababu naona unanipenda.
na ningefurahi zaidi tungekuwa yani mwili mmoja, tungejenga familia yetu. Yani wewe ungeitwa baba na mimi ningeitwa mama.
Anita bana. Hata mimi pia nitafurahi pia. Unajua moja kati ya ndoto zangu ni kuweza kukumiliki wewe na siku moja uwe mke wangu. Nitafurahi sana ukiitwa mama na mimi baba. Unajua kitu ambacho natakiwa ukijue ni kwamba wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani watu wana vitu vyao muhimu katika maisha, lakini mimi na mtu wangu muhimu katika maisha, na mtu wangu wenyewe ni wewe. Moja kati ya makosa ambayo siwezi kuyafanya ni kuona na kupoteza wewe. Ila bado kuna shida ambayo inaniumiza sana akili yangu. Mimi kinachonipa mashaka, unajua mimi kwetu hakuna geti kama kwenu, lakini pia ukiangalia nyinyi kwenu kuna majumba, mimi kuna mjumba mkubwa, mna magari, mna kila kitu, mimi sina. Mimi nimepanga, ukiangalia hata humu ndani hamna gypsum, hamna singboard, hakuna kitu chochote. Ufa kila upande, unaelewa? Na kitu pekee ambacho mimi na labda namiliki ni kitanda tu, na kitanda chenyewe labda kaniachia marehemu mama. So nahisi kama kutakuwa na ugumu kwenu. Kuna muda mpaka nakuwa muoga nikifikiria hicho kitu.
Unajua nini Geoffrey? Mimi nimeshakupenda wewe na nimeshakuweka moyoni. Sasa ukianza kuzungumzia habari za mali, sijui kwenu kuna mageti. Kwa hiyo linakutisha lile geti?
Ah, no, naomba nisikilize. Unajua kuna kitu unashindwa kukielewa. Mi sitaki kuona na kupoteza katika maisha yangu. Nachohitaji mimi ni kuona na kuwa na wewe milele daima, kwa sababu wewe ndo mwanamke ambaye unafanya moyo wangu unapata burudani kila wakati. Ndo mwanamke ambaye moyo wangu umeuridhisha katika kila idara. Pia wewe ndo mwanamke ambaye unafanya niwaone wanawake wote kama wanaume. Furaha yangu ni kuona na kuwa na wewe katika maisha yangu yote. Nitaumia sana kama nitakupoteza.
Ingawa siko tayari kuona na kupoteza. Tafadhali usiniache. Nitaumia mwenzio.
Nashukuru kusikia hivyo Geoffrey, na ningependa nikwambie kitu. Mimi ni mtoto wa kipekee sana katika familia yetu, na wazazi wangu furaha yao ni mimi, na mimi furaha yangu ni wewe. Kwa ondoa shaka katika hivyo vitu, kusema sijui itaenda vibaya, watakuchukuliaje na maisha yako. Mimi nishakupenda wewe, nimekupenda wewe jinsi hata ulivyo hivyo, yaani na maisha yako yote. Kwa sidhani kama itaenda vibaya.
Mimi nakuelewa vizuri. Naongea kwa sababu naogopa. Naogopa kwa sababu wewe ni changama. Ingawa wenyewe wacheza kamari wanakwambia ngama haiwezi kupotea hata siku moja. Lakini nakuwa mwoga kwa sababu nakupenda. Anita, wewe ndo mwanamke ambaye umeweza kuufanya moyo wangu ukaishi kwenye ulimwengu wa mapenzi. Siko tayari kuona stori ya mapenzi inaharibika kwenye moyo wangu. Wewe ndo mwanamke ambaye umechukua namba zote ambazo zipo katika moyo wangu.
Usijali Geoffrey kuhusiana na hilo. Mimi nakupenda na nitazidi kukupenda.
Nakupenda pia na nitazidi kukupenda pia.
Sawa unayoyasema, ila wazazi wako watakubali kweli?
Kwa nini wasielewe?
Mimi nahofia nini ujue? Wewe kwenu pesa ipo, mpaka nyingine pa kuzeeka hamna. Yaani mtoto unachokitaka mashallah unapata. Sasa wewe mwenzangu na mimi tembele mpaka fikiria waze buku hiyo aipige mahesabu mpaka akae chini ale ugali. Na wazazi wako watu wenye hela zao wakamkubali yule uchwala. Oye hai. Hebu fikiria mara mbili.
Damelisa, mimi nimeshakaa na nimeshajifikiria, na ndio maana nataka nimchukue nimpeleke kwa wazazi wangu waweze wakamuona. Sasa eti ukisema tuanze kufikiria eti wazazi wangu watasema nini, eti nyumbani kwetu sijui kuna hela. Sawa, sijakataa nyumbani kwetu kuna hela, lakini mimi ninachokijua na ninachokiangalia ni upendo tu wa dhati kutoka moyoni.
Ni kweli uyasemayo ndugu yangu, ila usijiangalie wewe tu ukajitathmini wewe tu ukajichukulia wewe tu. Kumbuka nao ni wazazi wako. Alafu yule mwanaume naye unasema unampenda, hajulikani mwokota makopo mama, hajulikani mbeba taka, wala hajulikani kama anabeba zege, yaani hatujui anafanya kazi gani. Alafu umchukue twe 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 twe, mama oh, huyu nampenda wapi unaanzaje? Lakini unavyoona wewe ni sawa, basi tuangalie, tumwachie Mungu, tuombe linalokuwa liwe, lisilokuwa lisiwe.
Nisikilize dada Melissa, mimi sijali wala nini, awe anaokota makopo, awe fukara, awe hana hela. Usichokijua ni kwamba mimi katika familia yetu ni mtoto wa kipekee sana, yaani ni jicho.
Haya, manzali wewe mwenyewe umeamua kuamua kwa mtambulisho ya mwanaume kwenu, ni jambo la heri, kwa sababu mapenzi ya kuficha ficha nayo sio mazuri eh. Raha mapenzi mjiachie, muwe huru. Yani Sharukani na Kajol hivyo yani. Wenyewe wanakuambia mapenzi kidonda cha goti. Halo, tuombe Mungu tu yawe.
Ah, mama mtu.
Jamani,
Wenyewe wanasema wewe mkulima bwana, karibu tule.
baby, unakulaje huku umelala?
Jamani baby, mimi sina nani tu.
Embu inuka.
Jamani mama mtu, mbona hivyo tena?
Mimi sikuwa nimepumzika tu.
Sawa, umepumzika ndio unakula huku umelala? Eh? Uliona wapi mtu anakula huku amelala?
Mimi kwa nimepumzika tu kwa sababu nimechoka.
Haya, unakula hapo, maji ya kunawa yako wapi?
Kabla ya kula nilikuwa nimetoka kuoga, kwa hiyo nikawa nani, nimeoga mikono yangu misafi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulienda kuoga umepitiza moja kwa moja na unakuja kula, si ndio hivyo? Au kunawa tena?
Sijanawa, si niliona kwamba mikono yangu misafi.
Baby, nakufundisha kila siku, kwani unakuwa sio muelewa eh? Ulishawahi kumuona nani anatoka kuoga anapitiza moja kwa moja anakuja kula? Nani ulishawahi kumuona eh? Uliona wapi? Anyway, unakula hapo, maji ya kunywa yako wapi? Maji ya kunywa yako wapi? Bibi, kwa nini unakuwa Mswahili namna hiyo? Kwa nini unapenda kuishi maisha ya Kiswahili? Eh? Kwa nini unapenda kuishi maisha kama ya nyoka? Ah, tonge likikukaba hapo unafanyaje? Ko unataka tena uanze kunyanyuka, uende ndani, uende ukachukue maji, uje unywe, si ndio hivyo? Yaani unaishi maisha kama ya nyoka, kama ya nyoka mpenzi wangu. Ona, twende. Baby, huu ugali mbona mbichi huu? Eh?
Mimi nilifanya kama ulivyoniambia vile, nimeweka maji afu nikakoroga kidogo, nikatia unga afu nikasonga.
Maji yalichemka.
Hajachemka ila yalikuwa anapata pata moto moto nikasonga.
Baby, kama uliona uwezi kupika ugali, kwa nini usingenipigia simu?
Sasa mpenzi wangu mimi nimekuelewa, wewe nisamee tu. Ukiangalia umeona simu yenyewe hii hapa haina salio mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe. Tangu ile ulivyoniwekea wewe salio, sijaweka tena salio mimi. Mimi nisamee tu, nishakosea mpenzi wangu. Ila mimi njaa ilikuwa inaniuma.
Kwa hiyo hata kama njaa ilikuwa inakuuma, kwa hiyo ukaamua tu kufanya vyovyote vile. Huu ugali ni mbichi baby. Eh? Ukija kupata matatizo hapo au ukianza kuharisha hapo sasa hivi, nani utakayemsumbua kama sio ni mimi?
Nisamee tu baby. Sema umenibamba. Mara pale mwenyewe kwa nimelala nikasema nilikuwa najua vile ulivyoniambia, sasa nikaona kwa sababu hayupo ngoja tu.
Sio baby, hichi kitu ulichokifanya leo sijapendezwa nacho kabisa. Eh? Nimekuelekeza mara ngapi?
Mimi nisamee tu, nishakosea mpenzi wangu. Mimi na wewe tena.
Yaani mimi kifupi kweli mimi sijapenda. Sijapenda kabisa.
Basi jamani, si ushakuja unanipikia ugali mwingine nakula vizuri tu.
Yaani kuanzia hapa leo hapa nikitoka, nitakuwa nakuja kukuangalia. Najua muda wako wa kula sasa hivi. Hivi.
Umenisamehe?
Sasa nitafanyaje? Kwa vile tunakupenda mpenzi wangu, nimekusamehe.
Ah, wacha.
Ila hiki kitu hiki.
Leo niambia mwenzako moyo wangu umesisimka, umesikia raha. Ah, toto utaniua wewe. Toto anipa raha, najiona niko Tanga, kumbe ndo kwanza niko Dar. Wallahi, yani mimi mwenzako, yani najiona hapa nishafika Tanga huko mapenzi yalipozaliwa huko. Kwanza nilivyokuona tu hapa nishashiba.
Halo? Eh. Ah, ushafika? Basi sawa, nakuja sasa hivi baby. Aya. Mjomba,
Naam.
Yule mtu wangu tayari ameshafika.
Ah, sawa.
Basi ngoja nikamfuate.
Bila shaka.
Shikamoo.
Marahaba.
Ndio. Huyu ndio yule mtu wangu. Karibu.
Asante.
Ndio huyo.
Njoo karibu.
Hapa kuna mtu anakuja kukaa sasa hivi hapa. Karibu, kaa chini.
Mjomba. Yaani akae chini.
Sasa amefika amekaa. Shida iko wapi? Hebu naye kaa kwanza.
Haina shida, haina shida. Asante mjomba.
Huyu si ndio mtu wako? Eh, shafika. Basi naye kaa kwanza. Eh? Wewe ndo nani kijana?
Mimi naitwa Geoffrey.
Geoffrey. Hapa ufuata nini?
Mimi na Anita ni wapenzi.
Unasema? Sikiliza. Nilichosikia ndicho ulichomaanisha ama vipi? Sikia nikwambie vizuri. Mwanangu mimi sio wa kuchezewa chezewa. Sawa? Kwanza wewe una elimu gani?
Mjomba.
Sijakuuliza wewe. Namuuliza huyu. Yule team. Viatu mkononi. Eh?
Nisikie nyumbani Geoffrey.
Kijana. Hapa nyumbani kwangu sio pa kuchezewa. Afu huyu binti yangu namgharamia sana. Nimemsomesha kwa gharama kubwa sana. Nimetumia gharama nyingi sana kwa binti yangu. Wewe leo bunge tu unakuja hapa atakuwa umchezee mwanangu mimi. Sasa nakwambia nitakupoteza. Na hizo njia zako hizo hapa sio mara pake. Sawa? Tena hiyo mwanzo leo na mwisho leo. Wewe nyumba zote hizo hujaziona mpaka ujenge ndani kwangu. Kijana, nitakupoteza. Wewe tu ukiona mtu ana vielela kidogo basi nyinyi kiguno njia. Sasa mlango ule pale, toka. Toka hapa. Ondoka bwana. Njaa njaa tu zako wewe. Shamba la deki.
Mjomba. Geoffrey yuko wapi?
Ameondoka. Amesema anawahi na haraka sana. Ni kitu ya maji.
Asa mjomba, anaondokaje bila kuniaga?
Ana haraka sana. Anawahi. Wewe ni kitu maji hapa.
Katoka sasa hivi.
Usubiri ndio.
Nakuja mjomba. Sasa wewe Geoffrey, kwani umeondoka bila kuniaga jamani? Eh? Na ulikuwa unajua kabisa mimi nimeagizwa. Yaani umeshindwa kusubiri hata dakika moja. Moja, kweli?
Kwa hiyo umeamua kucheza na akili yangu.
Nacheza na akili yako kivipi yani?
Ina maana unataka kuniambia ule chochote ambacho kinaendelea hivi? Wewe ulinipeleka kwani kunitambulisha au ulinipeleka kunidhalilisha?
Geoffrey, mbona unanichanganya na maneno yako? Nimekupeleka nyumbani kwetu ili wakujue kwamba wewe ni mpenzi wangu na sio kukudhalilisha. Sasa unavyoniambia hivyo una maana gani?
Na huwezi kunielewa. Hauwezi kunielewa. Kwa sababu maisha yangu isiyo kigezo cha familia yako wewe kuniongelea mimi vibaya. Maisha yangu mimi sio kigezo cha familia yako wewe kunitukana, kuniona mimi mpumbavu, sifai kuishi katika hii dunia. Sikia, sio kwa sababu nyinyi mnaishi kwenye nyumba nzuri mkafikiri watu ambao tunaishi huku uswazi kwamba hatuwezi kuishi. Tena ningependa uwaambie na waelewe vizuri kabisa, ninachojua mimi ni kupenda tu, kuacha sijui. Na kama kuna mtu yoyote yule anafikiria kwamba mimi naweza kuachana na wewe kirahisi rahisi tu, hilo swala halipo. Nimeshapoteza muda wangu, nimeshapoteza marafiki zangu kibao, nimeshapoteza kila kitu katika maisha yangu kwa sababu yako. Alafu leo hii unataka kuleta habari za kuachana. Wakati unakuja katika maisha yangu ulikuwa hujui kama mimi sina hela? Ulikuwa hujui kama mimi ni maskini?
Geoffrey, mbona unazidi kunichanganya? Unaniweka katika mabano. Eh? Kwa nini usiwe muwazi ukaniambia? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nilivyotoka huko nyuma kuna vitu vilikuwa vinaendelea?
Hilo swali unatakiwa ukaiulize familia yako. Ila ningependa utambue kitu kimoja. Kama kuna mtu yeyote anahisi au anafikiria katika kichwa chake kwamba mimi naweza kuachana na wewe na wewe ukawa na mwanaume mwingine, hilo swala halipo. Siko tayari kukuona unakuwa na mwanaume mwingine wakati wewe ni mwanamke wangu mimi. Sitaruhusu na sitakuja kuruhusu kukuona unakuwa na mwanaume mwingine.
Hata mimi Geoffrey nalijua hilo. Embu unaweza ukaniambia kwamba ni nani aliyekutolea maneno machafu pale nyumbani?
Nimekwambia hilo swali kaiulize familia yako. Ila naomba uelewe, sina uwezo wa kukupa nyumba wala sina uwezo wa kukupa magari ambayo wao waliyazungumzia, ila naweza kukupa mapenzi ya kweli ambayo hakuna mtu yeyote anaweza akakupa na akafanya moyo wako ukawa na furaha.
Na mimi ni wa kwako Geoffrey. Ningependa tu kusema kwamba naomba uwasamehe kwa ajili yangu, kwa sababu mimi Sikujua kama alitokezea mambo kama haya na sikutegemea kwamba atatokezea mambo kama haya. Kwa naomba wasamehe kwa ajili yangu.
Ikitokea nikajua uko tofauti na mimi, nikitokea nikajua uko sawa na familia yako, utalipia muda wangu ambao umeupoteza. Nimeshagombana na marafiki zangu kwa sababu yako. Nimeshapoteza muda wangu mwingi kwa sababu yako. Siko tayari kukupoteza, na haitakaa itokee nikakuona uko na mwanaume mwingine yoyote alafu mkaa na furaha. Haitotokea na haitokaa itokee. Wewe umeumbwa kwa ajili yangu tu na sio mtu mwingine. Anita, wewe ni wa kwangu. Wewe ni wa kwangu tu. Elewa. Wewe ni wa kwangu mimi na sio mtu mwingine. Tena iambie na familia yako ijue, kucheza na mapenzi yangu ni sawa sawa na kucheza na sharubu za simba, tena mwenye njaa. Sitaangalia mjomba, sitaangalia shangazi, sitaangalia dada wala nani kwa ajili ya mapenzi yangu. Itakapobidi hata damu itamwagika, ila siko tayari kuona unakuwa na mwanaume mwingine zaidi ya mimi. Nafikiri tumeelewana. Na mkataba wangu mimi na wewe ni kupendana mpaka kufa. Kama unategemea kuna kuachana mimi na wewe, sahau.
Mjomba, ndio lini sasa?
Ndio nini? Ndio nini nini?
Umenifanyia kitu gani mjomba? Yaani kumbe nilivyoingia ndani umemfukuza Geoffrey.
Nimemfukuza ama ondoka mwenyewe?
Mjomba, yule sio chizi. Sio chizi mpaka aniambie maneno kama yale. Akati kaniambia umemfukuza. Eh? Kwa nini umeamua kufanya hivyo mjomba?
Anita. Hapo unaongea na nani? Eh? Unaongea nani hapa Anita? Mimi ni yako kwanza.
Kusema ukweli mjomba, umenikosea sana. Umenikosea. Eh? Yule kijana mimi nampenda. Na yeye ananipenda. Kwa nini mama kumtolea maneno machafu kama yale?
Ninachotaka mimi hapa mimi niletee wasomi kama wewe. Sio kama wewe mtoto sichokolao mtaani huyu.
Sio kwamba nakutia aibu mjomba. Kwa hata kama elimu yake darasa 7 ndio hafai kupendwa. Eh? Mimi sijapenda mjomba.
Unajua mimi na wewe, mimi ndo wa kwanza kule unajua mwanangu. Sawa. Kwa mimi yote haya ambayo wewe unapitia mimi nimeshayaona tayari. Sawa? Unasema anakupenda, yule hakupendi yule kabisa. Na yule sio size yako wewe yule. Wewe tafuta wasomi wenzio kama wewe bana. Kwa hiyo utakwambia mimi gharama zangu mimi nimezitupa manaka, si ndio? Eh? Pesa yangu mimi wewe kabisa hata haonei huruma. Sasa mimi yule simtaki mimi kumuona hata mara moja. Nitafutie wasomi wenzio bana. Sitaki kumuona hapo tena.
Kwa nini unanipangia kitu unachokitaka wewe? Kwa nini usiniache nichukue maamuzi yangu mimi mwenyewe? Eh? Unaosema hapa ni moyo mjomba. Moyo wangu umetoka kumpenda yule kijana. Kwa nini unaniforce ambapo wewe unapopataka, ambapo mimi sipataki?
Wewe nisikie vizuri. Nimekwambia hivi, sitaki kumuona ndani kwangu hapa. Tena kama huto mimi kunielewa na wewe, hapa utaondoka. Ukakae huko huko na mpuzi mwenzio. Sitaki mimi kukuona hapa.
Mjomba, mimi kweli sikuelewi kwa hilo mjomba. Kweli nakwambia mimi yule kijana mimi nimempenda. Eh?
Na yule kijana mbona na moyo wake tu mzuri mjomba? Kipi ambacho chokukosea wewe?
Atakusaidia nini yule wewe? Elimu yake darasa la 7. Wewe una elimu ya juu mwanangu, umesoma vizuri. Hapa mimi niletea wasomi kama wewe. Kama wewe niletea wasomi hapa. Sio yule. Tena usipangalie vizuri, umeona humu ndani atakuibia kila kitu.
Ya, mjomba ukiangalia utakuwa unakosea kwa sababu gani? Ukisema uanze eti kunichagulia mimi mtu, eti sijui awe na magari, au dunia nzima hii watu wenyewe wana magari unaweza kukuta wana roho mbaya tu mjomba. Eh? Wale maskini ndio wanakuwa na upendo wa dhati. Mimi kwa kweli mjomba, kwa hilo siwezi nikakuelewa.
Oho. Wewe hauyajui. Na usiojua ni sasa ndio sikuagiza. Tena sajabu yule ni mwizi yule. Yule atakuwa mwizi yule.
Hapana mjomba, mjomba unanikosea. Nimekaa naye kwa muda mrefu sana. Nimemchunguza kwa muda mrefu. Sio mwizi yule.
Wewe, moyo wa mtu ni msitu. Atakuja hapa nyumbani atubi kila kitu ndani. Tena simtaki kumuona kabisa kabisa. Hapa mimi niletea wasomi kama wewe.
Sasa ndugu yangu Ahmed, wewe unafikiri mimi ningefanyaje? Yaani kikubwa mimi kinachoniuma, kwa nini wao wanidharau mimi? Eh? Yaani mtu anakudharau eti kisa hela. Kuna watu wanaishi hawana hizo hela wala nini. Kuna watu wanaishi hawana hao majumba. Kuna watu wanaishi maisha furaha, wana kila kitu.
Sasa hapo bro, nikwambie kitu. Labda wewe mwenyewe mhusika umeongea naye.
Yule mizinguo, mimi nimeongea naye afa ananiambia wewe mimi sijaongea na mjomba, mimi sielewi chochote, sijui nini nini anaifanya ajui. Hivi kweli yule mtu mjomba wake anaweza kaongea maneno yote yale kama yeye akiwa ajui?
Wewe ulivyokwenda na muonekano ambao yule mzee kaupokea, na hisi vikawa vitu vili tofauti. Kwanza picha linaanza blaza, yani umefeli ulipokwenda na ndala mkononi, ulipokwenda na kiatu mkononi. Pale ukweni.
Ah. Sababu nimefeli nini ndugu yangu? Nimefeli mimi unataka niigize? Hayo mimi ni maisha yangu, lazima wao wajue maisha yangu mimi ni nini. Eh? Leo hivi nilikuwa na uwezo wa kuja kwako wewe kuazima viatu, na uwezo kutoka hapa nikaenda kwa mtu mwingine nikaazima kitu kingine. Sababu mimi nimefeli kitu gani? Mimi sijafeli hapo. Mimi ule ndo uhalisia wangu. Siwezi kufanya maigizo. Wakati naenda kule njiani kiatu kimekatika, nifanyaje? Nirudi? Wakati ndio siku nimeambiwa naenda pale naenda kutambulishwa.
Hapana, sio kuigiza. Yaani ulikuwa una force blaza, sawa? Hata ndala. Kwa sababu mazingira unakwenda leo kutengeneza hapa ni mazingira makubwa. Ukiangalia wakishua wale wenyewe familia ile, wenyewe wakubwa.
Mimi nakuelewa. Lakini kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba mimi siwezi kuigiza maisha. Kama mtoto wao amenipenda hivi hivi, basi na wao watakuwa waelewe mtoto wao amempenda mtu wa aina gani. Siwezi mimi kutoka hapa nikaanza kufanya maigizo. Siwezi kuigiza. Eh? Kisa naenda ukweni nini nikaazime maraba, nini nikaazime suruali, nini nikaazime jinzi. Alafu siku nyingine nikikutana nao njiani.
Ni sawa, mimi unachokiongea tayari nishakielewa. Ila sasa point yangu mimi kubwa pale ni ukweni, alafu usichukulie yale maisha ambayo wewe unayo na pale ukaenda ukapeleka. Yaani zile hasira zako zile unatakiwa uzizuie kwa sababu kuna kitu unakitengeneza. Pale kuna vitu unavizalisha. Si unanielewa? Vile vitu unavyovizalisha baadaye unakuja kutengeneza matunda, unakuja kupata mpaka na watoto. Sasa ukiwa na hasira mapema, ukianza kukamandi mapema bro, unafeli. Anza kutengeneza mazingira fulani hivi.
Mimi nimekuelewa, lakini mimi bwana, mimi sipendi mtu aniletee dharau. Na mimi akiniletea dharau, yani siwezi kubana nao kabisa yani.
Najua. Najua.
Mtu hawezi kuniletea dharau kisa hela bwana. Hela watu wanatafuta tu.
Hicho kinajulikana. Unajua dharau sio nzuri, lakini sasa labda cha kukushauri, kaa na mwenzako vizuri, sawa? Kaa na mwenzako fresh, ongea naye. Mimi naamini haya matatizo yote yametokea, yule mtu hajui, vimekuja kutokea tu. Sasa utapokaa naye utamsikiza mashauri yake, utamsikia na kauli zake anazisemaje, ndio utajua kabisa kwamba yale matatizo yaliyotokea naye anahusika au hahusiki. Wazazi tu ameamua kuyafanyia vitu kama vile. Maana kuna wazazi wengine unajua wana mambo hayo, wanampima mtu kwa macho au kwa muonekano, hawezi kukaa na binti yetu, iko hivyo. Alafu kumbe maisha sasa hivi hayapo hivyo. Zuia hasira zako, usijaribu kukata tamaa mapema. Huu mwanzo tu bro, huu ni mwanzo. Naamini mbele kila kitu kitakuja kwa safu. Utasahau haya maisha, utasahau kama kuna siku ashakuletea dharau wale. Sikufichi na haina kufichana.
Mpenzi wangu, mimi nimekuja hapa sasa hivi, kuna kitu nataka nikwambie. Geoffrey, mimi nina ujauzito wako.
Una uhakika na kitu ambacho unakiongea?
Nina uhakika nacho Geoffrey, na ndio maana unanikuta niko hapa sasa hivi.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini pia nina furaha sana baada ya wewe kuniambia hivyo. Hofu yangu ni mjomba wako. Hivi unafikiri atanielewa kweli katika hiki ambacho kinaendelea? Kwa sababu kama kutambulishwa tu tayari yeye alishanifukuza. Vipi kuhusu hii mimba? Kwa sababu mimi sitakuwa tayari kuona damu yangu inapotea.
Geoffrey, mjomba wangu mimi ni mkali sana, na ndio maana unakuta kwa mara ya kwanza ulivyokuja akakutolea maneno machafu kama yale. Lakini usijali, mimi nitakaa naye, nitazungumza naye na imani atanielewa.
Nilichokisoma kwa mjomba wako, ukiachia mbali na ukali, mjomba wako anapenda uwe na mtu mwenye hela. Na ukiangalia mimi sina hela. Kitu pekee ambacho namiliki katika maisha yangu ni utajiri wa upendo. Naweza kufanya kitu chochote kinachoweza kufanya wewe ukawa na furaha. Lakini kwa sasa sina pesa ya kuweza kufanya mjomba wako akaweza kunipa heshima hiyo ambayo anahitaji. Vipi kuhusu damu yangu?
Geoffrey, unaweza ukawa na mwanaume mwenye hela, lakini anaweza akawa hana upendo wa dhati. Mimi nimekuchagua wewe kwa sababu unanionyesha upendo wa dhati sana. Usijali kuhusu hilo Geoffrey. Mimi nakupenda.
Asante sana Anita. Kila siku unaozidi kwenda unaniheshimisha. Unanifanya nijione mwanaume wa pekee katikati ya wanaume. Unanifanya najihisi kuwa na amani kila wakati. Ukiachilia mbali utajiri wa pesa ambao uliopewa, lakini pia nimegundua pia na wewe una utajiri wa upendo katika moyo wako. Una mapenzi ya kweli, sio yale ya uongo. Nakupenda sana Anita, na nitazidi kukupenda kila siku kwa sababu hauboi. Kila siku unakuwa mpya. Kila siku unanifanya nijione mimi ni bora kati ya watu wote.
Usijali kuhusu hilo Geoffrey. Nakuahidi kwamba nitakupenda na nitakulinda mpaka mwisho wa maisha yangu.
Asante. Nami nakuahidi nitakupenda na nitakulinda mpaka mwisho wa maisha yangu, na sitakuwa tayari kuona mtu yoyote anakudhuru au mtu yoyote anaweza anajaribu kufanya atutenganishe mimi na wewe. Unajua kwa nini? Mapigo yangu ya moyo yote yamebebwa na wewe. Ukiwa mbali na mimi nitakuwa siwezi kuishi. Kwa hiyo sitakubali uwe mbali na mimi, kwa sababu wewe ndo mapigo ya moyo wangu. Ikisimama nimekufa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Anita, una nini? Unaumwa?
Anita, unaumwa?
Hamna mjomba.
Kama una nini sasa?
Mjomba,
Una nini? Unaumwa? Eh? Siongee na wewe. Pale umetapika sasa hivi. Tatizo nini?
mimi ni mjamzito mjomba.
Eh. Ha. Anita, wewe ni mjamzito? Yaani wewe una ujauzito? Astaghfirullah. Ushanitia aibu tayari, ushanitia aibu wewe mtoto. Ha! Haya, ujauzito wa nani? Huo ujauzito wa nani? Ah! Anita, hapo ndipo unapo mimi kunitibua. Hapo ndipo unaponitibua sasa. Naomba uniambie ujauzito ni wa nani?
Mjomba, huo ujauzito ni wa Geoffrey mjomba.
Geoffrey ndo nani sasa? Geoffrey ndo nani? Niambie ujauzito ni wa nani? Nikuelewe vizuri hapa. Geoffrey ndo nani?
Sawa mjomba. Geoffrey ni yule mchumba wangu nilikuja kukutambulisha.
Ha! La haula wala quwata. Yaani uli chokola wewe ndo wewe kapo ujauzito. Mimi nikwambia mwanangu wewe. Mimi mbona unazidi kunitia aibu wewe? Eh? Wewe mtoto wewe. Ha! Sura yangu mimi nitaweka wapi sasa? Pumbavu wewe. Sasa sikia nikwambie. Huo ujauzito lazima tuutoe. Lazima ujauzito ukatolewe. Alafu huyo mpuzi mwenzio huyo umuite hapa aje. Sawa?
Sawa.
Tunaona vizuri?
Sawa.
Pumbavu mkubwa wewe.
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Nita.
Ah. Usikae bwana. Usikae chini bwana. Kaa kwenye kiti.
Mjomba. Wala usijali bwana, hapa hapa panatosha.
Hichi kipo kwa ajili yako bwana, hicho kiti kaa bwana.
Amna, unajua siwezi kukaa hapa kwa sababu hiki kiti kinaonyesha kabisa kina mtu. Hiki kiti cha mtu mjomba, siwezi kukaa mimi.
Kijana, huyo mtu mwenyewe ndio wewe. Kaa kwenye hicho kiti bwana.
Ah, hapana. Hiki kiti kinaonekana kina mtu. Ngoja tu mtu atakuja kukaa hapo.
Ah, Geoffrey, kaa kwenye kiti.
Hamna, usijali, hapa hapa panatosha.
Anita, naomba kanitie mkate wangu. Fanya haraka. Kijana, nadhani utakuwa na njaa sana. Huko ulipotoka labda utakuwa hujakula. Shika mkate.
Mjomba, mimi sijakuja kula hapa. Kilichonileta hapa ni kukusikiliza wewe unasema nini. Ila mimi sijafuata kula hapa.
Kijana, ni kweli Huyu binti yangu Anita ni mjamzito. Na huyo ujauzito wake wewe ndio muhusika. Sasa ili tusigombane mimi na wewe, sawa? Nataka utaje kiasi cha pesa chochote ambacho unakihitaji ili uwe mbali na binti yangu, usimsumbusumbue binti yangu.
Kilichonileta katika nyumba yako ni mapenzi tu na sio kitu kingine. Mimi sina shida na pesa zako, sina shida na mali yako yoyote, ila nitakuwa na shida na wewe kama utaamua kuingilia katika mapenzi yangu. Na ukitaka kuniona mimi mbaya, nabadilika kama kinyonga na kuwa mtu mbaya, mkatili, uweze kunitenganisha na Anita. Anita ni wa kwangu tu. Anita ni wa kwangu. Anita ni mali yangu. Hakuna mtu yoyote katika hii dunia anaweza kunifanya nikawa tofauti na Anita. Na ikibidi damu itamwagika. Ukijaribu kunitenganisha na mpenzi wangu, mwanamke ambaye anafanya moyo wangu unaridhika na kuwa na amani, pamoja na umaskini wangu najiona tajiri, ukijaribu kunitenganisha naye, ikibidi damu itamwagika. Sitakuwa tayari kuona natengana na Anita. Kuwa makini Anita, mwambie mjomba wako afikirie, usije ukacheza na
No, Geoffrey.
Anita. Ni wa kwangu, ni wa kwangu mimi.
Geoffrey.
Umeona? Umeona Anita mwanangu? Nilikwambia yule sio mtu kawaida yule. Yule jambazi. Yule jambazi mwanangu, jambazi yule. Sasa angalia sasa.
Sio jambazi huyu mjomba. Eh? Mjomba, haya yote umeyataka wewe. Eh? Kwa nini unang'ang'ania nitoe mimba mjomba? Eh? Hata serikali yenyewe haitaki hilo swala.
Nataka uishi kwa amani. Nataka utoe mimba uishi kwa amani.
Mjomba, amani ipi unayoitaka wewe? Eh? Hata serikali yenyewe haitaki iko kitu.
Sasa wewe hapo mimi unasema majambazi hapa. Umesikia alivyoongea hapo? Umesikia alivyoongea yule hapa? Kidogo nimeze mimi yule. Bado hivi tu mimi animeze hapa.
Hapana mjomba. Kutoa mimba mimi siwezi. Alafu mjomba, kwa nini hujafikiria mara mbili? Eh? Kwa mfano nimetoa mimba na nimekufa. Utakaa na nani hapa nyumbani?
Anita, Anita ni wa kwangu tu. Anita ni wa kwangu. Anita ni wa kwangu. Anita. Anita. Anita ni wa kwangu tu. Hakuna mtu yoyote anaweza kunitenganisha na Anita. Hakuna mtu yoyote anaweza kunitenganisha na Anita.
Geoffrey.
Habari yako pia.
Mnahitaji nini nyumbani kwangu? Mnahitaji nini nyumbani kwangu?
Mimi nimeona si vyema wewe umekuja nyumbani kwangu alafu ukaondoka mbio mbio kama hivi. Nikamwambia binti yangu naomba twende kwa yule kijana.
Hakuna mtu yoyote katika hii dunia anayeweza kunitenganisha na Anita kipenzi changu. Na sijawahi kufikiria kutengana na Anita kwa sababu Anita ndo furaha ya maisha yangu. Na mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuniona mimi mbaya, anahitaji kuniona nabadilika kama kinyonga, basi ajaribu kutenganisha moyo wangu na moyo wa Anita. Nitampoteza mtu yoyote yule. Sitaangalia mjomba, shangazi, bibi wa nani. Ninachomhitaji ni Anita tu, kwa sababu Anita ndio furaha ya moyo wangu. Namhitaji Anita tu. Anita tu ndio namhitaji. Anita ni wa kwangu tu. Anita ni wa kwangu. Anita ni wa kwangu tu.
Ndio maana nakwambia hivyo bwana. Mimi nimekuona wewe huna tabia mbaya, huna hali yoyote ambayo mimi nimefikiria. Mimi nilikuwazia wewe ni kibaka, wewe mkabaji, wewe mwizi, wewe jambazi. Kumbe wala sio hivyo kabisa. Nimegundua wewe una mapenzi ya dhati na binti yangu huyu hapa Anita. Sasa kwa kuwa nimegundua hayo, mimi nimeona si vema wewe ufanye haya ambayo sasa hivi unayafanya. Mimi nimekuruhusu kutoka moyoni mwangu wewe uwe na binti yangu. Wewe ndio chaguo la binti yangu. Sawa? Ni hilo tu mwanangu. Usifikie vibaya sana. Nakuomba kijana wangu, nipo chini ya miguu yako. Ingawa si sahihi kuomba msamaha mtu kama wewe. Mimi ni kama mzazi wenu sasa hivi hapa. Sasa mimi niko naomba baada ya kuongea haya mtoke hapa mje kuishi nyumbani kwangu pale, wewe na huyu binti yangu. Alafu nitawapa chochote ambacho nyinyi mnakihitaji. Nitafungulia mtaji mkubwa tu, mfanye maisha yenu yaende kwa amani kabisa. Sawa mwanangu?
Hilo haliwezekani. Huu ndio uhalisia wa maisha yangu. Anita amenipenda kama nilivyo. Siwezi kutoka hapa na kwenda kukaa sehemu nyingine. Haya mnayoyaona ndio maisha yangu. Na hapa nilipo Anita amenibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Sikuwa hivi. Maisha yangu yalikuwa ya misukosuko. Maisha yangu yalikuwa mabaya. Lakini Anita ni mwanamke ambaye amekuja kunifanya nikawa katika utofauti. Anita amenibadilisha kutoka katika uhuni na kuwa hapa nilipo. Anita ndio mwanamke pekee aliyefanya moyo wangu uwe na furaha. Kwa hiyo sitakuwa tayari kuona Anita anakuwa na mwanaume mwingine aliyekuwa mimi bado naishi katika hii dunia. Na sitakuwa tayari kuona Anita anaishi na mwanaume mwingine aliyekuwa yeye ndio furaha yangu mimi. Anita ndio furaha yangu. Nahitaji Anita aishi kwenye hii nyumba hapa na sio sehemu nyingine.
Sawa. Binti yangu, msikie mwenzi alivyoongea.
Nimemsikia mjomba, ila kwa vile yeye ametaka tuishi hapa na tutakuwa na furaha zaidi, mi kwangu hakuna shida mjomba, nitaishi naye tu hapa hapa.
Sawa. Kwa kuwa mmalizia mwenyewe. Hamna shida. Lakini nikwambie tu kitu kimoja mwanangu.
Nilichogundua mimi, vijana wengi sana siku hizi wakigundua tu msichana kwao kidogo kuna uwezo, kwao kuna mali kidogo, basi atajipenyesha penyesha ili aje kutumia tumia zile mali za ule binti. Lakini wewe nimegundua kitu kimoja, kwamba tofauti na hao ambao mimi nilikuwa nafikiria. Hata hapo mwanzo pia maneno haya ambayo ninaongea sasa hivi nishakwambia wewe kwamba niliona kwamba wewe unataka kumrubuni binti yangu, kwamba umeona nyumbani kwao kuna mali mali, basi watakao uje uzibokoe bokoe namna hivi. Lakini la hasha, uwe tofauti kabisa na hao vijana wengine. Mimi nikushukuru sana, naamini binti yangu ipo mikono salama.
Ndiyo furaha yangu, faraja. Baada ya kufariki mama yangu, yeye ndiyo mama yangu kwa kipindi hiki. Na kabla sijakutana na yeye, niliamini hakuna mwanamke ambaye anampenda kwenye ulimwengu huu zaidi ya mama yangu. Lakini baada ya kukutana na yeye, nikagundua hakuna mwanamke ninayempenda kwenye hii dunia zaidi ya yeye. Ameupita upendo niliokuwa nampenda mama yangu. Kwa hiyo sitotaka mtu yeyote acheze na Anita kipenzi changu. Sitotaka mtu yeyote acheze na kiumbe changu kilichokuwa tumboni. Nashukuru sana mjomba, na nakuahidi nitabadilika.
Sawa.
Kiukweli kwenye vita hii sisi ndo washindi wa kweli. Ni ngumu sana kupigana na mtu mwenye hela, lakini nilichojifunza, hakuna nguvu ambayo inaweza kuzidi nguvu ya upendo kwenye hii dunia. Nakupenda sana Anita, na nitaendelea kupenda siku zote za maisha yangu, kwa sababu nimegundua wewe ndio udhaifu wangu, wewe ndio udhaifu wa moyo wangu. Leo hii nashindwa kuamini kama niko na wewe muda huu, tena sio kwa kuiba. Niko na wewe muda huu kwa kukabidhiwa na mjomba wako. Nakupenda sana Anita, usije ukaniacha.
Usijali kuhusu hilo Geoffrey. Mimi mwenyewe nakupenda sana, tena sana. Na kitu kikubwa nafurahi sana kwa sababu kitu ambacho nilichokuwa nakitaka leo hii kimetimia. Nakupenda sana Geoffrey.
Nakupenda pia. Hata mimi pia nafurahi kwa sababu nilishazoea muda mwingi mpaka niibe ndo niweze kuwa na wewe. Nakutana na wewe lakini kwa mipaka. Kuna muda sikuoni, lakini leo hii niko na wewe muda wote. Kikubwa tu mimi nakwambia, usinichoke na wala usichoke kunipenda, kwa sababu upendo wako umebeba maana kubwa sana kwenye moyo wangu. Wewe ni muhimu sana kwangu. Wewe ni kitu muhimu sana kwangu. Sasa na gari haiwezi kutembea bila mafuta. Ukiniacha utanitesa Anita. Nakupenda.
Nafurahi kusikia hivyo Geoffrey. Wewe uliona wapi mtu anamchoka mpenzi wake? Hicho kitu toa kwenye kichwa chako. Nakuahidi kwamba nitakupenda, nitakulinda kadri ya uwezo wa maisha yangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Pia nami nakuahidi nitakupenda na nitakulinda pia mpaka mwisho wa maisha yangu. Sitoweza kukuacha kwa sababu sijawahi kwenda Tofauti na kiapo changu. Kwa hiyo nakuahidi nitakupenda, nitakujali, nitakufanya uwe na furaha, kwa sababu wewe ndo dhaifu.